Haki ya Mungu, Kingwendu mie nitafanya biashara gani sasa hivi nipate maisha? He, ila kwa kweli nitamtegemea mke wangu mpaka lini? Nitamtegemea mama watoto wangu mpaka lini? Maana yeye ndo mjasiriamali. Nimeuza maji we! Sasa hivi tena nani Lowassa si Lowassa, Dawasa wamejitahidi sasa hivi Dar es Salaam maji tunayapata, maji tunayapata Dar es Salaam, lakini sio kivile. Ila jitahidi zaidi. Hasa biashara maji ishakuwa ngumu. Unaona bwana, biashara maji ishakuwa ngumu kwa sababu yanatoka Dar es Salaam nzima, si maji yanatoka. Japo sio kivile, lakini maji yanatoka. Kila sasa biashara maji ndio ishakufa tena. Na Dawasa si Dawasa ushajitahidi. Alhamdulillah maji tunayapata. Sasa biashara gani? Okay. Niingie tu studio nikaimbe nyimbo zangu za Kizaramo kwa raha zangu. Wanalia nasikitika, wei mama. Namtafuta mpenzi lo yangu. Inauma menye mara kwe mbembe kwe wei mama. Hiyo haijakaa hiyo. Hiyo haijakaa hiyo. Unaingia stage unaambia toa huyo. Toa huyo. Chupa za monosho, chupa za maji, toa huyo. Hiyo haijakaa hiyo. Ngoja nifikirie nyingine. Na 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 na. Nimekula nimeshiba, nipeni maji ninawe. Nimekula nimeshiba, nipeni maji ninawe. Udugu wa siku hizi kila mtu na mwanawe. Hiyo nzuri. Siku hizi kila mtu na mwanawe. Yeah, ila kwa kweli hiyo ndio imekaa hiyo sasa. Hiyo iko vizuri. Naingia studio. Ila kwa kweli mke wangu huyo.
Toka umeanza kuimba Diamond naye ataimba nini?
Si ndo ninashanga hata mimi mwenyewe mwenzangu. Ndo naimba imba kwa sababu nataka niingie studio. Ili mradi huenda Mungu ataniona. Ndo nawaza biashara ya kufanya biashara gani?
Wangu nikwambie kitu. Maisha sasa hivi kusaidiana.
Ni kweli.
Naomba utoke, nimeenda Mombasa kuchagua hizi nguo. Utoke ukazipige debe.
Yeah.
Buku buku.
Ndio.
Ziishe.
Yeah.
Pita kwa mzungu, pita wapi? Urudi na pesa.
Mimi nakuamini wewe mjasiriamali, ndo nilikuwa nawaza kwamba biashara ya maji ishakuwa balaa sasa hivi.
Ndio.
Naona bana kwanza maji yalikuwa shida Dar es Salaam.
Ndio.
Sasa hivi Dawasa wanajitahidi.
Sasa tushabu ni biashara nyingine lazima tutoke mume wangu. Nakuomba nguo zikaishe hizi.
Ziko ngapi?
Ziko 20.
Buku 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 buku.
Buku, buku, Ziishe, 1000 moja.
1000 moja, 1000 moja. Na umesema nipige debe.
Okay.
Haya basi kina mama wenye watoto wadogo umri wa miaka 5, miaka 3, 4 na uta mitumba.
Hivyo hivyo. Buku buku.
Na uta mitumba.
Hivyo hivyo
Buku buku. Nenda. Nikutathmini. Yeah. Bebe nango. Ndo mwanamke bwana. Mwanamke mjasiriamali. Hata ukikwama anakusaidia, ndo maisha. Una kana mwanamke utafika ulikipa Manula. Unafikiri Manula. What is this?
Msikia dogo zangu. Maisha sasa hivi sio ya kubweteka mjue. Haya maisha bila kujitoa huwezi kufanikiwa.
True story man, true story.
Kama nimekosea mnisamehe.
Hapo wenyewe life ilishakuwa tough, si unajua zile. Bila kukaa nyumbani dharau au mwana vipi? Kuna watoto wadogo mtaani tunaona wanaforce wanaenda maviwandani wapi wanabisha wanapata hela. Sisi tumekaa maskani kama hivi ukamu ujue umri unaenda chafu zangu. Au mnasemaje? Hapo wenyewe tukiingia mitaani humo tukiforce vibarua hatukosi.
Nauza mitumba watoto wadogo, watoto wadogo, nauza mitumba. Pata mitumba kwa raha zako, nauza mitumba.
Huyu mzee vipi tena?
Mzee anakumbukua ujue.
Unauza mitumba yangu kama kawaida kama mtoto mdogo.
Ndio biashara tu.
Wa umri kidogo, nauza mitumba.
Sema nini mzee wetu? Mzee wetu sauti kidogo njoo mzee wetu, sauti kidogo ungepunguza.
Yaani la duniani. Nauza mitumba.
Ndio tumeona njoo sasa faza.
Na nguo za watoto kila aina ya rika mwanangu, na sikukuu ya Krismasi ndio inakuja. Nauza mitumba.
Hizo nguo za kike za kiume.
Mchanganyiko baba. Kuna za kike za kiume kuanzia mtoto miaka 5, 6 mpaka 7.
Sema mimi nataka uniuzie nguo hiyo ulovaa hiyo.
Hata unipe milioni 800.
Nakubali wewe mzee wa plani, alete story unataka utuuzie.
Ushoza shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Sijauza hata senti 5.
Mimi nataka nikupe dawa wa.
Sasa dawa itakuwa ni vizuri, dawa itakuwa ni la duniani. Hata wakubwa nenda liwalengende kutafuta wataalamu. Kwani nionyesheni basi mganga na mimi niende nikapate la duniani.
Yangu mzee dawa kidogo.
Kazi na dawa.
Sasa zimekatazwa na serikali hiyo.
Hamna, yani dawa, yani kazi na dawa, ushasikia?
Kwa hiyo ukikuta hii hapa mambo yanaenda sawa.
Unafanya kazi kama una akili nzuri.
Nauza mitumba. Kweli kweli naisikia hii. Inaanza kunipa spidi.
Umeona?
Hata kimawazo kidogo inakupanua.
Okay, basi no problem mwanangu, nauza mitumba, nauza nguo za watoto kila aina rika mwanangu, nauza mitumba.
Haujapanuka. Oh,
Naona nashaanza kupata spidi. Bwana.
Leo
Mambo yanakaa sawa.
Leo shemeji atafurahi leo.
Bwana hii kweli. Hii dawa hii.
Yaani hicho pia mkongo. Yaani
Basi wanangu no problem, basi wanangu no problem. Nauza nguo za watoto wanangu, nauza mitumba.
Sasa hiyo sauti hiyo.
Basi wanangu, hizi nasababishia naondoka nayo nauza mitumba.
Ukapiga kelele mbele.
Aya.
Kumbe hii dawa ya ukweli nauza mitumba.
Aya, bado poa hapo wenyewe faza.
Nauza mitumba.
Angu. Nikupeni ubuyu.
Tupi wabuyu.
Si nimemkuta nani pale mama nani mama Aisha pale bondeni pale.
Buyu wa vinto au? Maisha yupi tena?
Hapo nyumba ya pili. Dada kafumaniwa.
Eh?
Tume.
Unaambia alikula mkongoto.
Mama we niambie we.
Nyie kwani mlikopo wapi?
Mimi nitakwaza nililala.
Ai, wani watoto wa miaka 3, 4,
Mimi nabembeleza mtoto naona ndani.
Mtaa kule watu wote wamejaa nakwambia.
5. Nauza mitumba.
Ngoja kunishtua nayo shoga yangu hata
Nauza nguo za watoto. Nauza mitumba.
Nimevurugwa tena.
Sikukuu sasa tayari inakaribia.
ungekuja kuniita. Mazela, mazela, mimi ningekuja mimi tungekuangalia wote.
Nauza mitumba. Kina mama.
Shoga yangu.
Oh.
Habari zenu jamani.
Salama, karibu.
Salama.
Jamani kina mama, sikukuu imefika.
Mama yangu.
Ehe. Nauza mitumba.
Aya.
Za watoto wetu hizi jamani.
Nauza mitumba tena napiga debe.
Mama.
Nauza mitumba. Nipeni 1000.
Mimi nakupa 1000. Nachukua hizi nguo zote.
Nipe sasa.
1000. Hata shida baba yangu 1000. Zali linajua hili.
Na hela inakaa mbali.
Tena zali la maana.
Mimi basi utanigea mbili
Mwenzangu we, mimi napata maagizo.
Usijali, usijali.
mwanangu ndani.
Huku tu. Zali imenidondokea mwenzangu.
Na kasema na kamba ya akiba hii.
Tena hii wewe kwa zali hili
Tena hii umeiona hii. Mimi mwenzangu zawadi na hii.
Mimi nafuata ushauri wa mke wangu, kaniambia niuze buku nguo zote niuze buku tu 1000.
hata si mchezo. Ah, nigeni nguo zangu.
Na hii.
Wanagombania.
Ngee mbili shoga yangu. Wewe nguo zote na wa kiume hizi nguo za kike na
Kumbe ukipiga debe zinatoka haraka haraka. Asanteni kina mama.
Sina ndugu.
Baba.
Mmeniokoa.
Sina ndugu.
Wewe ndugu yako nguo za mtumba huko vile mwana sikukuu ya Krismasi inaingia.
Mimi narudi tena.
Nyewe buku limekushindeni.
Sio vizuri.
Buku ndo tunajikopesha.
Mna mtoto wa dada, mtoto wadogo, hapa nigeni nguo zangu.
Sio vizuri shoga yangu, tugesi hata moja moja.
Ah, tuondoke mwanangu.
Hai.
Asante. Ile dawa ile. Na mganga ameniambia wewe uza buku tu. Uza buku tu. Na mimi nimeuza buku. Wamepeleka kwenye ngoma. Wewe mama mjasiriamali mke wangu wewe.
Mume wangu.
Mwenzangu nimeuza.
Mume wangu, karibu mume wangu.
Nimefanikiwa. Umenipa mzigo wake Mungu nimeumaliza wote.
Mume wangu unazali. Kesho tunaongeza mzigo.
Nimekutana na vijana hao. Wamenipa dawa. Wameniambia bwana kazi na dawa. Basi wamenipa dawa ile dawa walionipa ile. Wai, nimeuza, acha nipige debe. Nauza mitumba. Nauza mitumba. Nimepiga jumla. Mzigo wote.
Tuone tuhesabu mume wangu.
Ndio hizo.
Ziko wapi nyingine mume wangu?
Nimeuza buku.
Mume wangu nguo zote uze buku. Nilikwambia nguo moja uuze 1000 nguo moja. Ina maana zile zote 20,000 ziko 20. Nataka hela yangu sasa hivi. Naomba tena hai, naomba ukija hapa uje na hela yangu. Pesa ama uje na nguo, ufanye haraka.
Jamani.
Usirudi hapa bila hela.
Hii kasheshe kwani bange mbaya.